Pole sana Jackie kwa kifo cha wazazi wako, lakini Mungu ana mipango yake. Wewe ni kijana jasiri, mtumainie yeye kila wakati, kwa maana wazazi wako kwa toba ya kweli wamesamehewa na Mungu atawapokea na kuketi nao mahali patakatifu.
Natamani baba na mama yangu wangeendelea kuwa hai. Kuhani mkuu, hili limeniumiza sana. Licha ya ujasiri wangu, sioni tumaini bila wazazi wangu.
Usifadhaike kijana. Ukisoma Isaya 41 mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Mjomba, kama nilivyoteuliwa, mimi ndio msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo mali zote za marehemu dada yangu na shemeji yangu ambao ni wazazi wako, kuanzia leo zipo chini yangu, ikiwa ni pamoja na wewe mwenyewe. Kwa hiyo nimeona nihamie hapa mimi na familia yangu ili iwe rahisi kutunza na kuzisimamia mali za marehemu hawa kwa urahisi na ufanisi.
Mjomba, lakini hii ni nyumba ya wazazi wangu, na kikao kiliamua mimi ndo nitakuwa na maamuzi ya kuchagua mtu wa kuishi naye. Licha ya mamlaka uliopewa na familia kusimamia mali za wazazi wangu, lakini bado mimi nina maamuzi binafsi kwenye mali za wazazi wangu pia.
Wazazi yako hawapo tena, upo chini ya uangalizi wangu sasa. Halafu kumbe we mtoto huna adabu, unamaanisha nini? Unanifukuza hapa au una maana gani?
Jackie mwanangu, usijali, tutakupenda kama mwanetu Lon, hasa mimi shangazi yako. Nitakutunza, nitakupenda na kukuthamini. Achana na huyu mjombako, amezoea kuropokaropoka na maneno ya hovyo.
Hapa sio kwako, hizi ni mali za wazazi wangu. Wewe ni yatima. Sikia dogo, usipoondoka kwa hiari yako, utaondoka kwenye nyumba hii ukiwa na majeraha. Kuanzia leo utalala sebuleni. Hiki chumba ni changu, nitalala peke yangu, usije kuniambukiza nuksi ya yatima.
On, wewe na baba yako mmekatwa na nini? Kwa nini mnanitendea hivi? Hizi sio mali za wazazi wako, ni mali za wazazi wangu. Baba yako amekuwa msimamizi tu.
Safi sana, safi sana mwanangu, watu wajeuri kama hao natia makofi. Pumbavu sana, eti mjomba ni msimamizi tu. Kazi mali mwenzangu, wewe unajua mama yako alinifanya mimi zamani. Pumbavu mkubwa wewe. Sasa utamsikiliza jemedari wangu, mfalume wangu wewe ni kwa kila anachokitaka. Kwa kosa lako la leo, adhabu yako utalima bustani kabla ya kwenda shule.
Habari yako Jackie, pole na msiba, lakini unaonekana ni mpweke sana. Inabidi uzoee, hiyo ni mipango ya Mungu.
Joan, wala sisikitiki juu ya kifo cha wazazi wangu. Nilishayakubali hayo kwa sababu ni mipango ya Mungu, ila tu nina changamoto kubwa zinazonisumbua ambazo zinanifanya nisiwe sawa.
Jackie, mimi ndio rafiki yako wa karibu. Naomba kama kuna tatizo lolote uniambie, naweza nikakusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini sio vizuri kuwa mpweke kwa kiasi hiko.
Asante sana Joan kwa muda wako na kwa kunifariji, lakini hili ni jambo la kifamilia zaidi. Ngoja kwanza nipambane nalo. Ikiwa nitashindwa kabisa, basi naweza nikakushirikisha, lakini si kwa sasa.
Ni lazima uchukue tahadhari Jack. Hali ulionayo sio nzuri, na mimi kama rafiki yako unaniweka kwenye wakati mgumu wa fikra kila mara.
Uwe na wakati mzuri.
Asante sana Joan kwa kujali.
Mume wangu, mimi sikuungi mkono haya mambo yanayoendelea. Huyo mtoto twendeni naye taratibu. Hiyo lengo letu kumchukulia hizi mali zote alizokuwa nazo, lakini lazima tuwe na utaratibu mzuri ambao tutaonekana hatufanyi haya kwa makusudi. Mnamtesa sana jamani, punguzeni haya mambo na mtoto wako leo. Naona unamshauri kila siku ndio amnyanyase mwenzake, hiyo mimi sijapenda. Twendeni taratibu, tukisema tufanye hivi, haya mambo yanaweza kaja kuharibika, tukakosa kila kitu na tukarudi kijijini.
Mke wangu, ina maana na wewe umekubali kabisa kuwa mtu mjinga kwa sisi kuendelea kuwa hapa na kumharasi huyu mtoto. Hapa anatakiwa aondoke kwa hiari yake, yaani maisha ni magumu. Sasa tukimlea kimlenda mlenda atatuharibia kila kitu na tutakosa kila kitu kwenye hii nyumba. Inatakiwa pawe kama jeshini, hapane pamoto akimbie. Unaanza kutoa ushauri wa aina gani? Mbona sikuelewi?
Yaani ni mume wangu nakuelewa kila unachokitaka na lengo hili tumepanga pamoja, ile mpango unavyoenda sio sawa, sio sawa. Yaani inaweza kaja kutokea hapa hata majirani wakachunguza wakagundua mtoto anateswa, watu wakaanza kutufuatilia fuatilia, tukaonekana sisi tuna tamaa ya mali za watu. Umepewa usimamizi tu wa mirathi, sio kama wewe ndio usimamie mali na umtese mtoto wa watu. Mimi nimetoa angalizo, ila kama unaona nimeongea ujinga, basi endelea na mambo yako.
Si ameongea ujinga, umeongea utumbo, mpumbavu mkubwa. Mimi tegemea ni mwanamke staringi, mwanamke jasiri kwenye maamuzi magumu anakumotivate. Badala yake kwenye maamuzi magumu unaanza kuwa kuona huruma, unamuua nyani na mwangalia usoni. Hebu tuna soko pa mbele hapa, toa mwanamke mwingine. Kosa mwanamke asiye misimamo na kufuata mipango yangu inavyokwenda.
Jack, yote ambayo tunaongea hapa mimi na wewe, ninakuahidi yatakuwa siri. Kamwe sintamweleza mtu yeyote.
Nitashukuru sana ikiwa utafanya hivyo. Joan, haya ni matatizo yangu ya kifamilia. Unajua tangu baba na mama yangu walipofariki, amekuja pale mjomba wangu. Alichaguliwa yeye kuwa msimamizi wa mirathi na kunisimamia mimi pia, lakini amebadilika na ananitesa sana, ananinyanyasa na kunipa kazi ngumu, ikiwa kuna mtoto wake ambaye yupo tu. Ukweli ni kwamba hili jambo linaniumiza sana na sina namna ya kulalamika kokote pale, kwani ni ndugu zangu waliomwamini mjomba kuja kunisimamia. Kiukweli ndio chanzo cha mawazo yote unaoniona nikiwa nayo.
Kumbe ni hivyo Jackie, pole sana, hakika unapitia wakati mgumu, lakini kama tatizo lako ni hilo, naweza kukusaidia.
Kunisaidia? Unamaanisha nini Joan?
Jack, baba yangu ni mwanasheria, tena ni mwanasheria mkubwa sana hapa nchini. Kwa sababu ya furaha yako na wewe ukiwa ni rafiki yangu wa karibu, siwezi kuendelea kuona huzuni hii ikikutawala. Nitamshirikisha baba na atakusaidia kupata msaada wa kisheria.
Joan, una uhakika kuwa nitafanikiwa kupitia hilo bila kuathiri lolote katika familia yetu?
Ndiyo Jack, baba yangu aliwahi kunisimulia matatizo kama haya yanayoikumba jamii. Watu wengi hupoteza haki zao za msingi kwa sababu ya maamuzi ya familia na mambo ya kimila. Kinachotakiwa kwa sasa, utambue haki zako za kimsingi na utambue haki za msimamizi wa mirathi. Ukweli ni kwamba msimamizi wa mirathi hana uhuru na haki ya kuamua juu ya mali za marehemu wazazi wako. Kwa hiyo baba yeye, kwa sababu ni mbobezi wa sheria, atakusimamia na ataenda kufungua kesi hii. Nitamlazimisha, najua hawezi kunikatalia jambo pale ambapo nami nahitaji alifanye.
Joan, nikushukuru sana kwa ushauri wako na mawazo yako. Ni kweli ninauona mwanga. Yawezekana hatua hiyo inaweza kunisaidia.
Mwanangu, nisikilize kwa makini. Mama yako anashindwa kutekeleza kazi iliyotuleta hapa kwenye nyumba hii. Naona ameanza kuingiwa na roho ya huruma.
Na sisi tunataka kila kitu tuchukue kwenye nyumba hii mwanangu, tusiishi tena maisha ya kimaskini. Sasa jemedali wangu nisikilize. Nataka kesho, hapana, kesho itakuwa mbali. Usiku wa leo hii atakaporudi Jaki kutoka shuleni, mkiwa mnapata chakula cha usiku, kuna sumu nitakupa umwekee. Hiyo sumu atakapokula atakufa, kwa sababu ni sumu ya kishirikina, haitaweza kuonekana na uwezo wa madaktari, hivyo haitaonekana alikufa na kitu gani. Unanielewa mwanangu? Ili akifa kusiwe na kizuizi cha sisi kuchukua hizi mali.
Ondoa shaka baba, hata mimi nataka huyu Jaki afe. Akifa Jaki mimi ndiye nitakuwa mtoto kwenye hili jumba, na vitu vyote vya kina Jaki vitakuwa vya kwetu baba. Yale magari yote yatakuwa ya kwetu. Kwa hiyo mimi niko pamoja na wewe baba, nasikiliza maagizo yako ili nitekeleze.
Asante sana jemedali wangu Leon, hakika wewe ni babu yangu, wewe ni kujo langu, umerithi kila kitu kutoka kwangu mwanangu, tabia na kila kitu. Tuwezi kuendelea kuwa masikini ikiwa dada yangu aliacha mali, na dada yangu hizi mali ilitakiwa nizirisi mimi, alinizunguka yeye akapewa urithi wa baba yetu. Lazima muda huu na mimi nizichukue kwa nguvu, tutambe mwanangu, huyu mtoto lazima afe. Nakubaliana na wewe kwa lile ulilokubali dhidi yangu. Tuanze mkakati maalum kesho, liweko turubai kwenye nyumba hii.
Leon, una shida gani iliyofanya uniite hapa?
Jaki ndugu yangu, kiukweli leo ni siku ya furaha sana kwangu, na nilitafakari nikaona maisha ambayo yanaendelea kwenye nyumba hii si mazuri, ukizingatia mimi na wewe ni ndugu, wazazi wetu ni mtu na kaka yake wa damu kabisa. Kwa hivyo ni lazima tuwe na upendo. Leo nimeandaa chakula ambacho nataka mimi na wewe tule pamoja ili tufurahie maisha ndugu yangu, na tuondokane na huu adui ambao nauona unaendelea kati yetu. Sisi ni ndugu. Karibu uketi.
Nikushukuru Leon kwa kunialika chakula, lakini kwa bahati mbaya mimi nimeshiba. Nilikotoka nilipita mahali nilikula. Endelea tu, mimi naenda kupumzika. Jaki, lakini chakula hiki si tu chakula, bali ni chakula maalum ambacho mimi nimekiandaa kwa sababu yako ndugu yangu. Tafsiri ya kukataa hiki chakula ni kwamba hutaki tujenge muunganiko mzuri wa kindugu. Una maana gani? Na ikiwa unatambua kabisa mimi nina mamlaka makubwa kuliko wewe, naweza nikafanya chochote, ila sitaki, nataka tuishi kwa amani na umoja. Kwa nini hutaki kukubali hii ofa yangu ya kula chakula changu?
Leon, tafadhali naomba usinilazimishe kufanya kitu chochote kile ambacho unahitaji wewe. Nimekwambia nimeshiba. Ikiwa nitajisikia kula wakati mwingine nitakula.
Pole sana kijana. Hakika hayo matatizo yanawatokea watu wengi sana pale wanapopoteza wazazi wao kuwatoka kwenye uso wa dunia. Ndugu wanakosaga busara na kutaka kuchukua mali zote za watoto ambao wameachiwa na wazazi wao. Lakini kwa sababu umemlalamikia binti yangu kipenzi Joan, yeye kwangu ni kila kitu, na amesema anakuona ukiwa na huzuni naye aliye nampa matatizo na kumpa sintofahamu. Sasa nitakusaidia. Kimsingi nitaandaa taarifa maalum kwa ajili ya kushughulikia shughuli lako, muweze kufika mahakamani liweze kuchunguka tena upya na kupatiwa taarifa maalum ambazo zitasababisha kupatikana kwa haki yako. Hilo nimelipokea na nitalifanyia kazi kuanzia sasa. Wewe nenda nyumbani ukapumzike, lakini hakikisha ushirikiani na kitu chochote cha karibu na hawa ndugu zako kwa ajili ya usalama wako. Ikiwezekana hata vyakula uwe unakula sehemu nyingine kulingana na hiyo taarifa ulionipa ya wasiwasi.
Baba, ukweli ni kwamba usalama wangu umekuwa mdogo sana kwa sasa. Sina hata amani ya kurudi pale nyumbani. Vitisho vimekuwa ni vingi, lakini pia hata matukio ya hatari kama hayo ninayokuambia yamekuwa ni mengi. Nalazimishwa kula vyakula kipindi ambacho mimi sihitaji. Lakini kuna siku pia nilishindwa kukabwa usiku baada ya kukurupuka na kushindana na yule mtu alikimbia. Nadhani alikuwa ni Leon, alitumwa na baba yake aniue. Kama hutajali baba, naomba nikae pale nyumbani kwako hadi haya matatizo yatapokamilika kisheria.
Sawa, ikiwa utakuwa umekubali mwenyewe bila kushurutishwa, mimi nitakuhifadhi pale nyumbani kwangu. Utakaa kwa muda kidogo, tukiangalia upepo na kwendaje na namna nitavyokuwa nalishughulikia hili swala, lakini halitachukua siku nyingi, litakuwa limekamilika na kila kitu kitarudi katika mikono yako.
Asante sana Baba Joan. Imani yangu ni kwamba Mungu pia atakulipa kwa huu wema ambao umenitendea.
Mheshimiwa Hakimu, tafadhali, nilikuwa naomba nipewe haki yangu ya kusikilizwa. Mimi ndiye msimamizi halali wa mirathi ambaye nimechaguliwa na familia kutoka pande zote mbili, yaani upande wa kikeni na upande wa kiumeni, na nimemtazama mkwe wangu kwa uzuri na kwa ukaribu kabisa. Sioni kama kulikuwa na sababu za kuwekewa mashaka, Mheshimiwa Hakimu.
Ndugu mlalamikiwa, mahakama imejiridhisha kwa ushahidi kwamba umeshindwa kumtunza mtoto wa marehemu kwa weledi na kwa utaratibu. Badala yake umetumia mamlaka yako kumnyanyasa na kumtesa. Hii ni baada ya kupata video zinazoonyesha matukio hayo mbele ya mahakama. Kwa hivyo huna namna ya kujitetea, na kwa mamlaka ambayo ninayo inabidi nikutengue kuwa msimamizi wa mirathi. Lakini sio tu kukutengua, bali hutakiwi kusogelea maisha ya Jack kwa namna yoyote hadi pale yeye atakapokuhitaji wewe.
Mheshimiwa Hakimu, lakini hamnitendei haki. Hizi mali ni za dada yangu. Hata mume wake na dada yangu alikuwa ni kinyesi tu. Msingi upande wa kiumeni, kama ndio ameleta malalamiko haya, hawako sawasawa kabisa, wananikosea, hawanitendei haki. Dada yangu ndio alikuwa anamiliki kila kitu. Mume wake alimuoa dada akiwa hana lolote. Dada ndio alikuwa na mali. Hili haliko sawa, mheshimiwa. Naomba uangalie vifungu vya sheria ili niweze kupata haki ya kumiliki mali za dada yangu.
Ndugu Yosef Thomas toka mbali mpenda chini. Ile pini wako wa mwisho mpenda chini, inabidi pia tuje tutafakari kisheria umekaaje. Hili jina sijawahi kuliona kwenye mamlaka zetu za Kiafrika, ila kimsingi kuanzia sasa mahakama inaamua kutengua usimamizi wako wa mirathi za mali za ndugu Damiani Thomas Mtokamali in mpenda chini. Kwa hivyo mali zote zitakuwa chini ya mtoto yake Jaki ini na chini, na kuomba kuanzia sasa serikali itakutolea jicho kwa ukaribu, usisogelee ile nyumba kamwe. Tunamaanisha ukae mbali, ukacheze unakochezaga.
Hivi we hakimu umesomea wapi? We hakimu au mchambaji? Unawezaje kunitoa mimi kwenye usimamizi wa mirathi bila kufuata vifungu vya kisheria? Mke wangu, sasa ndio mambo gani hayo unaanza kunilaumu pasina sababu za msingi? Hili jambo limetokea, mimi mwenyewe sikutaka liwe hivi. Nilitegemea tutachukua zile mali na zitakuwa chini yetu, maisha yetu yatabadilika.
Wewe kichwani hamnazo. Mimi nilishakwambia kuwa mtulivu, tupange taratibu mzuri wa kuchukua zile mali bila kutumia nguvu. Ukawa unaenda bila akili. Tazama tumekosa kila kitu. Sasa mimi nikwambie, ile ndio ilikuwa golden chance. Mimi siwezi kuishi na mwanaume ambaye hana hela. Siwezi kukaa kwenye kajumba haka kajumba kambao siku moto ukiwaka humu hakuna kutusaidia. Naondoka narudi kwetu. Utafute mwanamke wa kuishi naye kwenye haya maisha yako magumu.
Mama wewe ni mke wangu, haya ni majibu gani unanipa mimi? Mimi nimefanya kila kitu kwa ajili yako, ni bahati mbaya tumefeli. Sasa kwa nini usikae kunipa moyo niangalie namna nyingine ya kupambana? Tutaishi tu vizuri mke wangu, tutaishi mjini siku moja na ndoto yetu itatimia.
Ati ndoto yetu itatimia. Hapa leo mimi nimeamini kweli cha mtu mavi cha mtu kimba. Ukitarajia cha ndugu na kufa maskini. Wewe kuna hela, utafanya nini cha mali hadi upate hela? Ulikuwa unategemea mali za ndugu yako kamdhulumu mtoto yetu. Mahakama imeamua mali zimerudishwa kwake na tumefukuzwa. Mimi sikutaki, naondoka, nakwambia sikutaki tena na usije kwetu.
Joan, binafsi nikushukuru sana. Umekuwa msaada mkubwa kwenye maisha yangu. Hakika nilikuwa naelekea kupoteza kila kitu na kuanza kuishi maisha magumu ikiwa kuna mali za wazazi wangu. Ila umenisaidia na nitataka wakati maalum kwa ajili ya kumshukuru baba yako.
Usijali Jack, Nimefanya hivi kwa kuwa mimi ni rafiki yako wa kweli na kamwe sikutamani nione ukiwa kwenye matatizo ya namna yoyote ile. Natamani kukuona ukiwa ni mwenye furaha, kwa sababu unapofurahi Jack, na mimi ninakuwa na furaha. Hiyo ni kwa nini?
Itakuwa ni vile tu tumezoeana. Usijali Joan, kimsingi bado tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja wakati wote. Mimi nitakuwa rafiki wako wa kudumu, labda tu pale tutakapotenganishwa na uhai.
Nimefurahi kusikia hivyo Jack, lakini mimi nilikuwa naomba tuwe zaidi ya marafiki.
Joan, ndiyo tuko hivyo. Mimi na wewe ni zaidi ya marafiki sasa, tumekuwa ndugu.
Jamani Jack, mbona nashindwa kung'amua mambo? Simaanishi hivyo.
Unamaanisha nini Joan? Sijakuelewa.
Jack, ukweli ni kwamba ni muda mrefu sana ninatamani uwe mchumba wangu, nataka uwe mpenzi wangu, nakupenda Jack, na ndio maana niko tayari kwa lolote.
Joan, umeingia maneno mazito sana, lakini kumbuka sisi ni wanafunzi bado tunasoma.
Jack, masomo hayawezi kuwa sababu ya kuzuia hisia zetu. Mimi nitasoma kwa bidii kama ninavyosoma, alkadhalika wewe, lakini nakupenda Jack.
Joan, ukweli ni kwamba umeonyesha mapenzi kwa vitendo. Ingawaje sikuwahi kuwa kwenye hiyo hali, sikuwahi kuwa na mwanamke, hata sijui mahusiano ni nini, lakini kwa ajili yako nimekubali ombi lako.